Hodi. Wenyewe.
Soni, hapa watakuwa hawapo. Mimi nadhani tunaweza tukaenda mbele.
Ila Roni, unajua hadi mimi nakata tamaa kabisa. Maana tumetembea pasipokuwa na matumaini yoyote.
Hutakiwi kuwa hivyo. Siku zote safari yenye mafanikio huwa haikosi changamoto. Kwa kuwa hapa hawapo, tuendelee kutafuta sehemu zingine. Tutafanikiwa tunachokitafuta.
Kweli kila safari ina changamoto. Ila hii changamoto imezidi. Maana tumekuta tunatembea tu pasipokuwa na mafanikio yoyote.
Huwezi fanikiwa bila kupitia changamoto. Na ni mwiko mwanaume kukata tamaa. Tuondoke.
Sitokubali kumkosa hata iwe kwa njia yoyote ile, iwe kwa kumwaga damu, nitamwaga. Lazima nimpate.
Hupaswi kununa wala kukata tamaa. Kumbuka kabla safari yetu tuliweka makubaliano kwamba hakuna mtu kukata tamaa. Inakuwaje kirahisi unakata tamaa namna hiyo?
Unajua, sisi tunachokifanya ni kama mvuvi ameenda kuvua samaki pasipokuwa na chambo. Sidhani kama anaweza kupata samaki.
Na nikushauri tu kitu kimoja. Ukimuona mtu amefanikiwa, usizani amefanikiwa kirahisi rahisi. Kuna siri anayo ya mafanikio yake. Na huenda alipitia mambo magumu sana, ila wewe huwezi kujua. Ila wengi watabaki kumuona na roho mbaya kwenye mali zake. Wengine watamuona kama ni mtu mwenye kujisikia. Lakini huenda alipitia changamoto kubwa sana kwenye kutafuta hizo mali. Hivyo basi, kila mafanikio yana maumivu. Hutakiwi kuvunjika moyo kwenye chochote kile unachokifanya.
Sawa Roni, kama kupambana tumepambana vya kutosha na tumezunguka sana. Kila tunapopiga hodi hatumkuti mtu yoyote. Tushazunguka vya kutosha pasipokuwa na mafanikio yoyote. Na bado ndugu yangu unaniambia kwamba tuendelee kukaza, tuendelee kupambana, tuendelee kukaza, tuendelee kupambana. Unanipa moyo tu pasipo mafanikio yoyote kweli?
Imani. Siku zote imani yako ndio itakayokuponya kwenye chochote kile. Imradi uamini utafanikiwa. Ukiamini, Mungu atakusaidia, utafanikiwa. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa kwenye mipango yako. Utakuwa mwepesi wa kufeli.
Unajua hadi nakata tamaa kwa kweli. Maana hichi tulichokuja kukitafuta kinaonekana kigumu sana kukipata. Vipi tena? Hilo lipete mlikuwa poa wapi?
Hii pete nimeiona hapa sasa hivi. Ila nadhani hizi ni dua za Mwenyezi Mungu. Mungu ananitabiria kunipa mke. Hivi karibuni naweza nikapata mke na nikamvisha hii pete. Nadhani umeiona jinsi ilivyokuwa ya thamani. Inaonekana inauzwa pesa nyingi sana.
Wewe jamaa unafurahisha kweli. Tumekuja kutafuta pete au tumekuja kutafuta tunachokitafuta au tumekikosa?
Kila kitu kinachokuja mbele ya uso wako au mbele ya macho yako kina sababu. Inawezekana hii pete imeletwa na baraka za Mungu. Hivi karibuni nitapata mke na utakula ubwabwa.
Tuliza boli basi, naiweka mfukoni.
Wewe jamaa unanifurahishaga. Yaani kuna wakati na nani leo unanifurahisha sana. Mimi nashukuru sana maana nilikuwa nishahamadi kunileli.
Sisi tumezaliwa wa kiume, ni mwiko kukata tamaa, na kama kupumzika, tumeshapumzika vya kutosha. Inatupaswa tuendelee na safari,
Tena.
tuondoke.
Hiyo shida yenu mnaweza mkafanikiwa, lakini hakikisheni msifike kwa mzee Kagezi.
Kuna nini huko kwa mzee Kagezi?
Nyie eleweni hivyo, asilimia kubwa wanaoendaga huko huwa hawarudi.
Loni, mbona kila tunamuuliza anatuacha katikati? Atupe majibu yaliyonyooka. Hivi huyu mzee Kagezi ni nani? Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Kwa nini tusiende nyumbani tukaenda kuangalia tu masuala miogo ili mradi tukaja kwa kesho? Maana tushazunguka vya kutosha sana. Toka asubuhi mpaka saizi mchana.
Mimi naona hiyo ni njia ya mafanikio, kwa sababu mwanzo tulikuwa tupate hata mtu wa kumuuliza. Sasa hivi tushaanza kukutana na watu, tunawauliza alau kidogo wanatujibu. Hivyo tusikate tamaa, tunaelekea kufanikiwa.
Lakini wewe jamaa, mbona una moyo wa chuma wewe? Yaani tumezunguka muda wote kweli, wewe hujachoka tu?
Huo ni moyo wa kufeli, na mimi sina moyo wa chuma, ila nina moyo wa uvumilivu. Wewe unabidi uwe kama mimi ili tufanikiwe. Sijui umenielewa?
Sawa.
Tunaweza tukaenda.
Hivi nyinyi mnajielewa kweli? Naona mnahangaika hangaika sana, ila hakikisheni msifike kwenye mikono ya mzee Kagezi.
Lakini kaka, hauwezi kutusaidia hata kwa kutufikisha tu hiyo sehemu?
Mimi sina msaada wowote. Cha kuwashauri, rudini tu nyumbani.
Sawa, tunashukuru.
Sawa.
Kwa hicho mnachokitafuta kwa hapa kijijini ni mtu wa kuwasaidia ni mmoja tu, na si mwingine ni Mzee Kagezi.
Sawa dada, lakini huwezi kutuelekeza huyo mzee Kagezi anapatikana wapi?
Uwaga sitoagi msaada mara mbili, hivyo vingine ni jukumu lenu kuweza kumtafuta huyo mzee.
Sawa dada. Tunashukuru.
Sawa.
Kuna wageni wameingia, nadhani umewaona.
Ndiyo, nimewaona.
Tunafanyaje?
Tusubiri kauli tukufu inayotuongoza, kisha tutajua tunafanya nini juu yao.
Sawa.
Silongwe, acha tamaa. Acha tamaa na vitu vya watu. Naomba tufate kilichotuleta. Nadhani umenielewa. Si mtoto mdogo kabisa huyu. Hivi ni nani wewe mwenye roho mbaya kiasi kwamba anakuja kumtelekeza mtoto mdogo hapa? Tena isitoshe, angalia mavazi alomvisha.
Huyu mama aliyomtelekeza huyu mtoto hapa atakuwa hana akili timamu.
Sikiliza Soni, mimi naomba tumchukue huyu mtoto tuondoke naye. Huenda tukakutana na mzazi wake tukamkabidhi mwanaye.
Hivyo umejisikia ulichokiongea kweli? Yaani mtoto amevaa mavazi haya, tumemkuta njiani, tumchukue kweli? Unapata ujasiri? Ndio maana jamaa nakwambiaga una moyo wa chuma. Yaani mtoto tumemkuta njiani, mavazi hapo kuna mavazi ya kichawi kabisa. Uwezo ukajua ni mtoto wa nani. Tumchukue kweli? Unapata ujasiri huo?
Lakini tambua hata wewe kabla hujafikia hapo, ulianzia hapa. Ulikuwa hujitambui kama alivyokuwa huyu. Hata mama yako angeamua kukutelekeza, angekutelekeza tu. Tusiwe na moyo huo. Hem, naomba tumsaidie huyu mtoto.
Hata kama una akili lazima ujiongeze. Kwenye hili hapana kabisa, siungani na wewe.
Lakini kanatia huruma eh?